Shughuli za usafiri zimeathirika katika eneo la Narok Mashariki baada ya madaraja yanayounganisha vijiji vya eneo hilo kusombwa na maji kufuatia mvua kubwa ambayo imekuwa ikinyesha kwa siku 3 sasa. Kwengineko eneo la Budalang'i, maelfu ya familia zimeathirika kufuatia mafuriko ambayo yanaaminika kusababisha vifo vya watu 6. Andrew Okero anatuarifu zaidi.
Hili ni daraja linalounganisha vijiji vya Melelo na Enosagami eneo la Narok Mashariki. Madaraja yaliyokuwa yakitumika hapa yakisombwa, hali ikiwa ngumu. Mvua kubwa iliyoshuhudiwa hapa kwa siku 3 mfululizo ikiwaachia maafa makubwa. Mifugo watatu walifariki, alikadhalika masomo pia yakiathirika eneo hili, wakazi wakipoteza mali yao na sasa wanahitaji usaidizi wa dharura. Mmonyoko wa ardhi ulishuhudiwa, hali ambayo iliwalazimu wenyeji kuhama makwao kwa muda. Kulingana nao, mafuriko haya yamevunja rekodi kwenye historia ya eneo hili kuwahi kushuhudiwa.
Hao wote unaona hapa ni watoto wanasomea ng'ambo ile na wajaenda leo. Tuko na walimu pia. Ng'ombe imeenda jana na mvua.
Katika eneo la Budalang'i, kaunti ya Busia, hasara ya mafuriko pia yamesababisha maafa makubwa baada ya ziwa Victoria kujaa, watu 6 wakiripotiwa kufariki na zaidi ya familia 5,000 zikiachwa bila makao, majengo ya shule na soko pia yakiathirika. Sasa wakazi wamelazimika kutumia mitumbwi ili kufika makwao.
Pata chakula hapa kidogo ya kukula kama wanakaa hapa, na walimu pia wanaweza patia hiyo chakula kidogo kuliko kutokanga hapa wanaenda kula kwa manyumba, wanamaliza hata siku 2 kama wajarudi hapa.
Waziri, unajua maji ikikuja hata barabara inakulwa, so pia barabara zimeenda.
Waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa akiongoza shughuli ya kupeleka msaada kwenye maeneo yaliyoathirika. Andrew Kero, runinga ya Citizen.